Kwani ananitafutia matatizo huyu baba jamani, lakini kwa nini ananitafutia matatizo? Yaani nimemwacha sekunde tu naenda chooni narudi ndani hayupo, kaenda wapi jamani? Kweli jamani, maisha gani tunaishi na huyu mwanaume? Mimi siwezi. Ah ah, siwezi kabisa, atanishinda. Yaani mimi sipendi maisha kama nini. Mwanaume anazula zula muda wote. Babe. Shida nini sasa unanikalia kimya mimi nikueleweje?
Hivi unahisi ulichokifanya ni kitu kizuri?
Sasa hivi muda huu tena nilichokifanya. Au
Unahisi haya makelele ambayo umeanzisha humu ndani ndio itakuwa solution ya kunifanya mimi nisiweze kutoka nje ya ndoa, ya kunifanya mimi nisiweze kutoka nje ya wewe ama nisikuchiti? Maana sijakuelewa, kwa sababu ni moto, ni moto juu ya moto humu ndani, hapakaliki hapaliki.
Oya, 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 oya. Njoo, njoo hapa. Njoo hapa wewe.
Sasa mbona unaniita kama hivyo? Wewe ni afande au?
Wewe unyoni nimevaa nguo gani hapa? Wewe una vitambulisho? Sogea.
Brother.
Una vitambulisho?
Vitambulisho vya nini brother? Mimi Tanzania tu kama Tanzania nyingine brother.
Wewe unakuja kwenye miji ya watu nani anakufahamu wewe? Nyie ndio wezi wenyewe nyinyi. Hamjui kama jana watu wameibiwa?
Ah, mimi sio mwizi brother.
Eh?
Mimi sio mwizi.
Humu umebeba nini humu?
Hizi nguo zangu tu. Hizi nguo zangu.
Hebu mmetoka kuiba bwana wewe, nguo zako wapi? Hebu achia.
Hizo nguo zangu tu mjomba.
Achia kwanza. Na leta na hiki kiatu.
Ah, sasa kiatu changu cha nini afande? Sasa mimi Mtanzania tu afande.
Unabisha?
Ah, sio nabii. Ah, sasa nini tena afande?
Wow. Unaleta habari za kubisha dogo, nitakukata pua.
Ah, basi basi basi.
Nitakukata pua dogo.
Basi basi afande hivi hapa.
Alafu wewe.
Ah, brother.
Haya tembea.
Basi nipe hata viatu brother.
Tembea wewe, nikupe viatu vya nini? Wewe dogo.
Hata viatu. Ah, brother hata viatu tu.
Hebu acha kelele, nitakukata kidevu mtoto.
Ah, basi afande, sawa afande.
Haya.
fanya kitu gani tena sasa hivi tena mimi ndo sieleweki, hapakaliki hapaliki. Muda huu tena. Tulokuwa ndani tumezungumza vizuri, nimekuacha ndani. Eh? Kama umepata mwanamke mwingine ananitafutia mimi sababu, naomba tu niambie. Yaani naomba tu niambie. Usipinde pinde, nyooka, kaa hivi niambie bwana nisikize brand. Kuanzia muda huu fanya maisha yako. Eh? Nimefanya nini tena mimi sasa hizi?
Hivi unadhani kuna heshima ambayo inaweza ikasema, yani sijui nikueleweshe nini vipi? Hmm? Nahitaji mwanamke mwenye heshima,
Kwa hiyo mimi sina heshima.
sio mwanamke mwenye upendo tu.
Sina heshima.
Umemdhalilisha dada yangu, umemdhalilisha mama yangu kwa kuwatukana kwenye simu. Kweli unaona ni kitu sawa kweli? Nani atakutetea?
Mungu, ina maana hilo swala bado unalo mpaka sasa hivi? Unasemaje? Mimi nilijua mume wangu kama yule ni mama. Si baada ya kupokea simu ndo nikajua ni mama.
Lucy, je?
Si ndo mimi niambie kwamba yule kwa umemtukana juzi ni wifi yako. Mimi nilielewa. Lakini sikutokana yote mume wangu ulikuwa unakumbuka ulifanya nini kwa rafiki yako? Eh? Wakati unipigia simu anakuambia eti sweet Tony nini na nini. Umeondoka tangu saa ngapi mpaka saa hizi? Eh? Unakumbuka nilikuwa nakwambia hivyo? Eh?
Hebu jaribu kunipa pumzi kidogo. Hmm? Nipe pumzi basi mke wangu. Yaani wewe usinione na simu umeshaninyang'anya, umemtukana naye ongea naye. Kweli? Kwa staili hiyo tutajenga mke wangu. Tunatengeneza maisha. Haya, umemtukana mdogo wangu, umemtukana mama yake, umemtukana mama yangu mzazi. Ushamtukana rafiki yangu Bigi, mtu ambaye alikuwa ananisupport katika maisha yangu. Hata kwenye maisha yetu mimi na wewe unajua mpaka nakutana na wewe. Bigi ana msaada gani kwetu? Ushatukana. Tony umemtukana. Unataka kunifanya niwe wa kwako peke yake, na maana hata marafiki nisiwe nao mke wangu? Niweje? Ni mwanaume wa aina gani unataka kumtengeneza? Jaribu kunielewesha, labda ni mwanaume wa aina gani unataka kumtengeneza mke wangu?
Usilete kujuana, unaelewa eh? Watu wakiwa kazini hawataki kujuana.
Baridi, lakini sema cha oa championi, oa ya cha bwana unalibuje mtama.
Haya, jiachie na wewe. Jikatae. Chukua mzigo wako, jiachie wewe.
Blaza ndugu yangu.
Nakwambia nitamwaga damu. Tena nashukuru Mungu nimekuona wewe. Haya, chukua mzigo wako, tembea.
Hata viatu basi, naomba viatu vyangu afande.
Tulia mdogo wangu, tulia.
Ah, viatu, nguo zangu.
We tulia bwana, ndugu yangu tulia nini?
Oya brother eh. Sasa nguo zangu, viatu vyangu amechukua.
Mdogo wangu yule anaitwa championi. Atibu.
Yule ni afande amechukua vitu vyangu.
Si afande, tulia mdogo wangu wewe, mbona uko hujielewi? Yule anaitwa championi. Mtaa mzima anamjua.
Sawa ni champion, lakini nguo zangu na viatu vyangu amechukua.
Uone nataka ukachukue?
Ah, nisaidie basi.
Mdogo wangu ile chafu namba. Ile chafu namba. Usimuone vile kaja na kisu cha kukatia vitunguu ukamchukulia poa. Ile chafu namba. Anapiga yule mchizi anapiga defender mbili.
Sawa, vitu vyangu mule vipo. Mimi nilikuwa nakwenda kwa mjomba wangu Kabirigi, nimetokea kwetu Pangani.
Unajitambulisha mapema mdogo wangu. Kumbe wewe mjomba wake Kabirigi.
Ndio.
Sasa sikiliza. Punguza tempo usiwe na hasira. Punguza tempo usiwe na hasira kwa sababu ushasema mjomba wako Kabirigi. Ili swala kalimaliza. Sio unaelewa eh? Yaani wewe sasa hivi toka hapa mguru mosi mguru pili pandisha juu pale tulia kwa mchizi boti mwelekeze situation nzima.
Sasa vitu vyangu
Vinapatikana ukishafika kwa mjomba wako, mjomba wako wewe kontawa, mjomba wako kontawa. Afu huyu mwana anaelewana, anajuana, sijui unaelewa eh? Kwa hiyo tulia, usiete mkali sana.
nisaidie basi.
Msaada wa mwisho upo kwa mjomba wako. Sijui unaelewa eh?
Sawa,
Kwa hiyo tula, punguza mokali, tuenzetu kwa mjomba wako. Mimi nitakusaidia kumwambia tu mjomba wako bwana mtu fulani kachukua mazingira.
nisaidie basi, twende wote kwa mjomba.
Baridi twenzetu.
Na nimejua kweli nimekosea, na ndio maana nikakwambiaje kwamba yani nahisi hata mama akija nitazungumza naye nini. Ndio najua nimekosea mume wangu, na wewe yule ni mzazi wako baby. Kwa hiyo yule inabidi naomba, yani nakuomba jaribu kukaa naye chini uzungumze naye. Mimi sikujua mume wangu, mambo yako ya wanawake wengi wengi yamenisababisha mpaka nimemtukana mama. Mimi sijajua kama ni mama Kabirigi.
Wanawake wengi wengi wangapi? Mke wangu mimi na wewe tumetoana wapi? Eh? Ulikuwa na ramani zako nyingi nyingi na mimi nilikuwa na ramani zangu nyingi nyingi. Tukaamua kila mmoja kuweka makando kando nje. Tumekutana tutengeneze maisha. Eh? Tuonyeshe watu tofauti, tu ni mfano wa kuigwa. Kwamba mimi nilikuwa na uoni wangu nikauacha, umekuwa na makando kando yako umeacha, una stick na mimi, unaelewa nimekutoa wapi? CV yako naijua ni aina gani iliyoko kwa wazazi. Nimepambana kuweka tambalale kila kitu.
Sasa mimi sikujua, sasa sikujua kama alikuwa ni mama.
Alafu unaharibu.
Mimi sikujua, ningewezaje kumtukana bila sababu? Yaishe mume wangu, nisamehe. Nisikilize mume wangu, nisamehe, twende ndani tukazungumze.
Kumwaga na madamu pasina msingi wote. Wewe niache mimi nikalimalize kwa mjomba wako mtaratibu.
Lakini vitu vyangu nitavipata.
Vinapatikana akiwepo mjomba wako.
Okay, nisaidie basi, nisaidie basi.
Mimi siwezi, mimi siwezi. Mimi siwezi.
Hapa ndo kwa mjomba.
Mjomba wako si hapo, ndio hapo unajua hapa ndo kwake unajua. Yaani wewe ushafika. Yaani wewe umeshafika.
Okay, nisaidie.
Nisamehe, wewe ndo mwanaume wangu na yule ndo mama yako na yule ndo mkwe wangu. Kwa lazima uzungumze naye wewe yule kuhusu mimi, nitetee kwa upande wangu. Kwa naomba mume wangu twende ndani tukazungumze, tujue tunaongea nini, tujue tunafanya vipi kuhusu wewe. Twende ndani mume wangu, sina kama mwanamke wako. Kwa hiyo swala hano hano hano. Ha.
Yaani wewe tu.
Swala hano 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 mume wangu hano hano.
Yaani wewe ushajua kabisa mtu wangu nimemkamata wapi? Kwa lazima tu yani kifanya tu kidogo tu nimeshaifungua akili yake.
Hebu twende nikirudi tukachukue maji. Maana vimepita vina maji. Twende mume wangu, siongee. Nikirudi nikachukue maji. Si unajua hano hano kuhusu hano. Twende niangalie mke wako.
Kabirigi! Kabirigi!